Sasa hawezi kusema hapa kulikuwa na gari. Inawezekana ikawa kweli, inawezekana isiwe kweli, kwa sababu haipo. Sasa kwenye neno viral load, jifunzeni kufanya utafiti. Kwa mfano, mimi nakuja hospitali hapa, mimi naambiwa virus yako kiasi fulani. Usiishie hapo, unaenda hospitali nyingine, bwana, hebu ni cheki. Lakini sasa kwa sababu tunafikirishwa, ndio maana tunaweka finger kwenye system, utasomeka wewe ni positive, so ulikuwa ni positive. Maanake huyu mtu aendelee kuwa muumini wetu milele na milele, amina. Lakini reason, nimekaa na maprofesa hawajawahi kunipa reason, hakuna. Na ndio maana nikaona katika tafiti yangu tukiondoa huu mstari, kila kitu kikawa sawa, mtu ale ARV kwa sababu anazipenda au amezimisi, hakuna njia nyingine, hakuna sababu.
Unaweza kumisi.
Sasa kwa sababu
Unaweza kupenda au kumisi.
Sasa unakula kwa sababu gani? Mimi nimempoteza rafiki yangu, nimeumia sana. Alikuwa anaumwa, amepata infection, akaambiwa bwana, inabidi sasa hivi mfumo lazima upate dawa za TB. Hana TB, dawa zimemzidi nguvu, amepotea.
Na wanazipenda kweli hizo dawa.
Lakini sasa utakuta Mtanzania ana akili timamu kabisa, anakula dawa, tatizo lile hana, na ni mzima kabisa, anaenda ofisini, anafanya kazi na anahukumu watu, lakini anakula.
Mzima kwa nini yale?
Kwa nini unakula dawa ambao huna ugonjwa? Lakini kwa sababu kubwa kaisha sema, hatuna jinsi, wote mpinga ndio atakukuta ya Firauni. Lakini tunaangamia kwa sababu hatukubali kuchallenge, hatukubali kufanya tafiti ya kile kinachozungumzwa. Tunajenga imani pasipo uhakika. Kwa mfano sasa, wewe kwa uwezo wangu niliokuwa nao sasa, mimi nikikaa naye kuanzia asubuhi hadi saa 10 naweza nikakuacha kuwa negative. Jana nilikuwa na kijana hapa tumehangaika naye na miaka 2, tumehangaika naye mpaka jioni, tumepata mstari mmoja. Sasa wewe ukisema huyu sio positive, ni positive, mimi sintokubishia, nitakwambia nithibitishie, ni rahisi tu. Yeye kaamini kama ni positive kwa sababu vipimo vimechora mistari miwili. Sisi tumekunywa chai hapa mpaka jioni tumepata mstari mmoja. Kwa hiyo ni mitazamo. Sasa mimi naamini Wafaransa wanaita sentiment, ni mapenzi ya mtu kusema bwana, mimi napenda kitu fulani au sipendi kitu fulani. Lakini ushauri wangu mimi kama Msigwa, napenda watu ni kuchunguza na kufanya tafiti ya kile kitu anachokifanya kabla ya kukikubali. So unaambiwa kama msikitini au kanisani, mtu anasimama pale anapiga porojo, unaamini yaani mambo ya kiimani, anajua Mungu, lakini sayansi hapana.